Ninachokwambia kwenye maisha yako, chagua maumivu. Upate maumivu ya sasa, afu baadaye uishi vizuri, au upate raha ya sasa, baadaye uishi kwa mateso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Babu yako alitafuta kwa bidii, alilima sana kila msimu, kila msimu. Mvua ilipokata, nyumbani mlilala na njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba yako naye akatafuta. Sasa hivi zamu yako imefika. Sasa hivi unabadilishiwa vita. Unaenda kutafuta hela, unaenda kukusanya hela, lakini unarudi na madeni.
Ndio.
Unajiuliza maswali, hii ni nini? Afu huna pa kukaa. Babako alijenga tembe, nyumba ya tembe, babu yako, nyumba ya manyasi. Na wewe ushasema kijijini urudi, unaogopa. Unasingizia eti kijijini ni wachawi. Wewe wakuroge una nini? Wanakuzidi hadi mahindi, wenyewe na mahindi hata ndani. Halo, ninachokizungumza ni hiki hapa, naomba unielewe.
Amen.
Jifunze kuiheshimu pesa. Namaanisha hivi, sio iabudu, itunze.
Yes.
Sawa?
Amen.
Weka nidhamu kwenye nini?
Pesa.
Weka nidhamu kwenye nini?
Pesa.
Kwenye pesa. Weka nidhamu, hautahangaika baadaye.
Ndio. Amen.
Siku zote tunajua, utaambia mtu acha ulevi, acha uzinzi, acha ukahaba, lakini mimi napenda kuambia kama unatangulia uokovu ndio mtu anaacha, ataacha.
Ndio. Yes.
Kama mtu hajaokoka hawezi kuacha uzinzi.
Ndio.
Maana ukikaa na mtu ukimwona anazini, ujue bado hajaokoka.
Yes.
Halo, halo.
Amen. Amen.
Ile siku atakapookoka yeye mwenyewe tu ataacha uzinzi, ataacha ukahaba, ataacha ulevi.
Ndio.
Wokovu ni mchakato mkubwa sana, ambao huo wokovu, Adamu wa kwanza baada ya kutenda dhambi, Mungu akamleta mwana wa Adamu, Kristo Yesu, akaja kutoka mbinguni.
Yes.
Mungu aliuliza, ni mtume nani naye ni nani atakaye kwenda kuokoa wanadamu na dhambi zao?
Ndio.
Biblia inasema mbingu ikanyamaza, malaika wakanyamaza, lakini Kristo Yesu akasema, nitume mimi hapa, nitakwenda mimi hapa.
Amen.
Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu hakumtuma mwana ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Yes.
Amwaminie yeye ahukumiwi, asiyemwamini amekwisha hukumiwa.
Ndio.
Na hii ndio hukumu ya haki, ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda mabaya, kwa kuwa matendo yao yalikuwa mabaya, yalikuwa ya giza.
Ndio. Amen.
Halo,
Amen.
Mungu anatupenda.
Ndio.
Wewe unayefanya uzinzi, acha uzinzi.
Amen.
Wewe unayefanya ukahaba, acha ukahaba.
Amen.
Wewe unayefanya umalaya, acha umalaya.
Ndio.
Wewe unayekunywa pombe, acha ulevi.
Yes.
Halo, usije ukaniuliza swali kwamba kunywa pombe ni dhambi.
Amen.
Halo, na mimi nitakuuliza, kwani kunywa pombe ni dhambi?
Amen.
Eti kunywa pombe ni dhambi? Maana Paulo anamwambia Timotheo, kunywa mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo.
Ndio. Na Yesu muujiza wa kwanza alitengeneza pombe.
Na Yesu muujiza wa kwanza, nisome ile kitabu cha Yohana. Eh? Halo?
Amen.
Yesu muujiza wa kwanza alitengeneza pombe. Haya, kunywa pombe ni dhambi, sio dhambi?
Yes.
Eh? Kwa taarifa yako, Yesu aliwapa maji ya kunawa. Ile wenyewe walikuwa na shida na pombe, wakaona ni pombe.
Amen.
Halo?
Amen.
Yalikuwa ni maji ya kunawa.
Ndio.
Wanaita maji ya kutawazia. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Yule mlevi alipokunywa akasikia kama yenyewe piwa heka au namba wani ile. Halo. Alipoionja akagundua kabisa hii ni Ambroise kabisa. Hii ni safari piwa hii. Hii ni Serengeti piwa. Hadi hii ni konyagi piwa. Halo. Yes, ni niko ambaye niko anakuwa vile unavyotaka, kwa sababu yule jamaa alikuwa ni mlevi, alipokunywa za hii yenyewe hii Leo hii.
Ndio.
Halo,
Amen.
jifunze vita leo, sio kesho.
Yes.
Mungu amekupa nguvu, hizo nguvu zako zitumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatakiwa kumjengea mama yako nyumba, unatakiwa kujengea bibi yako nyumba, unatakiwa kujengea watoto wako nyumba, unatakiwa kuwapa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakutegemea, unajua hiyo? Alafu unakosa hela sasa hivi ni kijana, ukizeeka utazipata.
Hapana.
Mgeukie jirani yako hivi, mwangalie usoni. Usimwambie kwanza neno lolote, mwangalie tu. Unadhani hiyo ni sura yake? Ana losheni tu. Uulize hivi, unakosa hela sasa hivi ukiwa kijana, ukizeeka utazipata?
Unakosa hela sasa hivi ukiwa kijana, ukizeeka utazipata.
Amekujibuje?
Anazo.
Ndio nyewe mnaanza kulani tena watoto. Mimi nimekununulia nepi, nimekusomesha, leo nikikudai. Ndio nyewe ukienda kwa watoto wenu unaambia eti niazime 10,000, au baadaye mnageuka mzazi akopeshwi, mzazi adaiwi.
Ndio.
Mtoto wako akikuomba hela uliokuwa umemwazima, unaambia nitakulani, nitakuvulia nguo.
Ndio. Yes.
Ulikuwa unanisumbua usiku kucha. Ila si uliniazima mama, ukasema utarudisha.
Ndio.
Mzazi akopeshwi.
Ndio.
Mimi nikianza kukudai umekula vya kwangu vingapi?
Ndio.
Na yeye akaanza kusema kwamba umekula vya babu au vya bibi vingapi?
Ndio.
Babu kanituma nikudai sasa.
Yes.
Bibi kanituma nikudai.
Ndio.
Halo.
Amen.
Mtu mmoja akatoa neno akasema kuna mgawa mmoja ulikuwa umeandikwa kula umeshalipiwa.
Ndio.
Halo.
Amen.
Kula umeshalipiwa.
Umeshalipiwa. Yes.
Yule mtu akaingia akala, wakati anatoka akaombwa hela, akaonyesha lile bango kwamba nimeshalipiwa.
Ndio. Ndio.
Akaambia hivi, wewe unamlipia mjukuu wako.
Ndio.
Kwa hiyo na yeye atakuja ale atamlipia mjukuu wake.
Yes.
Halo. Na vijana wakienda huko kuanzia miaka 16, 17 wanakuta bango limeandikwa haiuzwi kwenye umri wa miaka chini ya miaka 18. Kwa maana yake wanapewa bure, haiuzwi. Afu anakwambia kunywa, hapo umeokoka hapo. Afu anakwambia kunywa kistaarabu, wanakwambia kunywa
Kistaarabu.
haiuzwi. Je, wanapewa bure?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Wanapewa bure?
Hapana.
Zimeandikwa haiuzwi.
Ndio.
Afu kaambiwa tu wanywe
Kistaarabu.
Ee Mungu, saidia watoto wetu.
Amen.
Sisi tumevuka salama,
Yes.
watoto wetu je?
Ndio.
Mimi nimezunguka sehemu mbalimbali, mijini, vijijini, nimezunguka.
Yes. Ndio. Ndio.
Naenda kwenye mgodi mmoja, kuta mabinti miaka 14, miaka 25 hapo, hawachukui wazee, wanauza pombe, wamevaa visketi vya hapa, wengine wamevaa vikaptura, sio pensi, simaanishi zile kaptura za umu, zile vipensi vya kuu. Mtu anauza analipwa kutokana na kreti, ameuza kreti ngapi?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ambaye una wazazi au wewe ambaye una watoto, unaweza kuona ni jambo la kawaida.
Yes.
Empata picha yule ndio awe mtoto wako.
Ndio.
Akimaliza hapo haendi kulala peke yake.
Yes.
Nienda sehemu Kama hizo. Usiniulize nilikuwa nafuata nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi nilishuka tu kutoka mbinguni tu vupu huyu hapo. Nikaanza Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Kabla ya hapo nilikuwa naishi maisha gani? Kwani Bwana amenitoa wapi?
Ndio.
Ninachomaanisha tunaishi sehemu nyingi.
Yes.
Tunapotembea tuna ndugu, tuna jamaa, tuna watu wa karibu.
Ndio.
Unaposafiri hata kwenye magari unayaona zile TV zinaonekana.
Amen.
Halo?
Amen.
Kwa tunajifunza vitu ambavyo sisi binafsi, watoto wetu, maisha yao baada yetu sisi. We mzazi umevuka, hata kama ni kwa kuchechemea, lakini umefanyaje?
Umevuka.
Kama kudanganywa, umeshadanganywa sana.
sana
Kuna mtu alikwambia ni wewe tu.
Ndio.
Hata nikinywa maji kwenye glasi na kuona nikitembea na kuwaza, nikilala na kukumbuka, na kuota, Lakini baadaye akaja akakuumiza.
kabisa, ndio, ndio, ndio. Yes.
Alikuwa anakumwagia sifa zote.
Ndio.
Utasikia neno zuri, wazazi walikaa wakajadiliana.
Ndio.
Wewe ni umeumbwa siku ambapo Mungu hajachoka.
Ndio.
Alitumia akutumia matope yale ananitumia udongo ule mzuri lakini baadaye akaja akakuumiza.
kabisa, Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wako je, itakuwaje?
Yes.
Tuna watoto wa kike, tuna watoto wa kiume. Jua kizazi hiki wanapenda kuwa na maisha mazuri, lakini hawapendi kufanya kazi.
Ndio.
Wanapenda kuvaa vizuri, lakini hawapendi kujishughulisha.
Yes.
Hadi sasa hivi ni bora mlinde kijana wa kiume kuliko binti.
Kabisa.
Sababu wanaume nao sijui niseme wameanza kutoweka eti. Eti. Wameanza kutoweka. Halo?
Amen.
Au mpaka ushtuliwe pididi huyo.